Katika soka la Tanzania huwezi kutaja mafanikio yake bila kuhusisha wadhamini na wadau wa mpira waliotumia mali na muda wao katika kuwekeza katika michezo. Hivyo basi, huwezi kutaja mafanikio ya vijana katika mtaa wa Mbagala Kingugi bila kumuhusisha Mheshimiwa Seif Magenge, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbagala Kingugi. Makala hii imeandaliwa na Omari Kangomba na kusomwa kwako na Madina Ndauka. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Mbagala Online TV kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Hivi karibuni katika mitaa mbalimbali, vijana wengi wamejitokeza katika kuonesha vipaji vyao vya kulisakata kabumbu kutokana na hamasa ya wachezaji wakubwa kama Mbwana Samatta ambaye alianza kucheza mpira mitaa ya Mbagala rangi tatu hadi kucheza nje timu kubwa duniani. Kutokana na vijana wengi kuonesha vipaji vyao vya kulisakata kabumbu, ndipo Mheshimiwa Seif Magenge, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kingugi, alipoamua kuanzisha kombe maalum linalowakutanisha vijana mbalimbali wenye vipaji vya mpira ambalo liliitwa Magenge Chandimu Cup. Magenge Chandimu Cup ni kombe lililoanzishwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bwana Seif Magenge akishirikiana na wadau mbalimbali kama vile Chama Dispensary waliohusika kuchangia na kuwezesha michuano hiyo. Mbagala Online TV baada ya kusikia uwepo wa kombe hilo ambalo kwa mara ya kwanza limeanzishwa, ilituchukua muda kwenda kumhoji Mheshimiwa mwenyekiti Seif Magenge na kutaja sababu ya kuanzisha kombe hilo, na alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Sefu Athumani Magenge, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kingugi, mtaa huu hapa tulipo. Kama mwenyekiti wa mtaa nimeanzisha mashindano ambayo tunaita mashindano ya Chandimu. Haya ni mashindano ya vijana. Washiriki wa mashindano haya wengi wao ni vijana. Mtaa wangu nimebahatika kuwa na vijana wengi sana. Nina vijana wengi sana mtaani. Kwa hiyo nimewakusanya pamoja, nimeanzisha mashindano haya ili mradi kwamba vijana wale wafanye michezo, lakini pia wapunguze kukaa vijiweni, kuvuta bangi na kufanya uhalifu mbalimbali. Kwa sababu vijana ni wengi sana mtaa wa Kingugi. Kwa bahati mbaya hawana shughuli yoyote, wengine wamemaliza masomo, wamekaa tu. Lakini nimeanzisha mashindano haya kwa ajili ya kuwaweka busy ili waweze kucheza mchezo huu, waweze kuwa busy na kuweza kupunguza at least matukio ambayo wanaweza wakayafanya mtaani. Mashindano yetu tumeyapa jina la Chandimu Magenge Chandimu Cup. Hili ndio jina la mashindano yetu, Magenge Chandimu Cup. Na leo hii ni siku ya fainali. Fainali hii kwa bahati nzuri waliobahatika kuingia fainali ni timu ya Big Screen FC na timu ya Benfica Football Club, Benfica FC. Na timu zote hizi mbili kwa bahati nzuri ni vijana wangu wa mtaani, ni timu ambazo nazifahamu na mimi ndo mlezi wao. Na leo wanacheza fainali viwanja vya kwa Mnyani. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yamefikia hatua ya fainali. Mashindano yalikuwa ni mazuri sana, timu zimeshindana, wameonyesha vipaji. Kwa kweli tumepata vipaji vingi sana. Na leo hatimaye ndiyo siku ya fainali ambayo tunahitimisha mashindano yetu. Na tumewaandalia vijana zawadi nyingi sana, zawadi mbalimbali. Mshindi wa kwanza atachukua seti ya jezi, atachukua mbuzi mnyama ili wakanywe supu baada ya kufanya kazi kubwa. Lakini pia kutakuwa kuna kombe la mshindi wa kwanza, bingwa atapatiwa kombe. Lakini mshindi wa pili tutampa jezi, seti moja ya jezi. Lakini tuna zawadi mbalimbali. Tuna zawadi ya kipa bora, tuna zawadi ya mfungaji bora, lakini pia tuna zawadi ya mchezaji bora. Vile vile tuna zawadi ya kikundi cha ushangiliaji.
Kikundi bora cha ushangiliaji. Lakini pia tuna zawadi ya timu yenye nidhamu. Zote hizo ni zawadi tumewaandalia vijana ili waweze kuonyesha vipaji vyake na hatimaye waonekane sehemu mbalimbali ili waweze kuchukuliwa kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo tumeanzisha mashindano haya kama mwenyekiti wa mtaa huu kwa lengo kubwa kuwapa vijana platform ya kuweza kuonekana na wao ili waweze kuonyesha vipaji vyao ili waweze kuendelea mbele zaidi. Nadhani haya ndio malengo yetu, na baada ya mashindano haya Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi, inshallah nyakati zijazo tutaandaa mashindano mengine makubwa zaidi ya haya. Kwa kipindi hiki tumeanzisha mashindano haya, tumeshirikisha timu nane. Timu nane tu, na hatimaye leo mbili zimeingia fainali. Lakini wakati ujao inshallah tutajipanga zaidi, tuandae mashindano ambayo itashirikisha timu nyingi zaidi, kuanzia timu 12 na kuendelea.
Baada ya kumhoji Mheshimiwa Seif Magenge, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kingugi, tulipata nafasi ya kuwahoji wasemaji wa timu zilizofika fainali pamoja na mashabiki wa timu hizo.
Mzuri wa mashindano haya ya Sefu Magenge Cup, Ndondo Cup. Kingine ninachowaambia, yani hao leo wameakanyaga. Kama ule ubao bora unaosemaga Simba, sasa huko kuna udugu umara. Yani hatuna udugu umara kabisa na bwana Big Screen. Pongezi zaidi zende kwa mwenyekiti wetu bwana Sefu Magenge kwa kutualika mashindano haya. Tunamuombea zaidi Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu, au sio? Katika miaka mitano mingine ijayo tena tunamwahidi vijana wake apite tena madi tuandae mashindano mengine kama haya, ili mradi tuje kuwaonyesha Big Screen sisi nani. Yani leo ndo leo. Kama ule ubao bwela, sisi udugu umara, tunaua udugu leo Benfica.
Mbali sana tunamfuata DJ. Chama Mungu kwanza. Kwa majina anaitwa Selemani Kashindi Salum, afisa habari wa Big Screen. Hili ndio chama la wana kama unavyoona. Huyo aliyoko mbele yangu nampiga vyovyote anavyotaka yeye. Aje mashariki aje kusini, mimi napiga. Ameruka, amekanyaga, amechutama amekanyaga. Mimi napiga. Yeyote anayekuja mbele, mimi napiga. Kama unavyoona wanangu hapa, nimejiandaa vyovyote, nimejiandaa vyovyote. Kwa hiyo sasa ninachotaka wana Big Screen wote wafike pale uwanjani. Twende tukaone timu yetu. Twende tukamsapoti mwenyekiti wetu, na hili inachukua. Hili inachukua ni sikufichi. Hili inachukua. Huyo mpembenue afike tu mapema. Nawakaribisha sana, asanteni sana.
Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, YouTube na TikTok kwa jina la Mbagala Online TV. Taarifa hii imesomwa na mimi mtangazaji wako Madina Ndauka.